Bila kupoteza muda, nataka tuingie katika neno, katika fundisho. Nataka leo tuangalie kuhusu namna ya kutafuta kanisa. Ni namna ya kutafuta kanisa. How to find a church. How to find a church. Namna ya kutafuta kanisa. Na nimesema namna ya kutafuta kanisa. Unaweza kuandika ni maana hivi itakuwa part 1 kwa leo, maana ni somo ambalo tutazidi kusonga nalo mbele kwa muda ambao tutaweza kukamilisha namna ya kutafuta kanisa, how to find a church. Nasema katika muktadha huu tunaongelea kuhusu kanisa la mahali. Naposema how to find a church, katika muktadha huu tutakuwa tukiongelea kanisa la mahali, how to find a local church. How to find a local church ndio muktadha, katika muktadha huu, yani katika topic hii tutakuwa tunakita mizizi kuona jinsi ama namna ya kutafuta kanisa la mahali. Haleluya. Tunaona kwamba hii ni somo au ni topic ambayo ni muhimu kwetu kujifunza. Hii ni topic ambayo ni muhimu sana kwetu kujifunza kwa sababu katika ulimwengu wa sasa kimsingi watu wengi tunafika mahali tunakuwa confused. Si kama ni refu. Hii ni somo ama tuseme ni topic ambayo ni muhimu sana kwetu kujifunza. Hii topic ambayo ni ya namna ya kutafuta kanisa ni somo la muhimu zaidi ambayo ni muhimu sana kwetu kujifunza kwa sababu katika ulimwengu wa sasa kimsingi watu wengi wanafika mahali ama tunafika mahali tunakuwa confused kidogo, yani tunachanganyikiwa ni ende kanisa gani ama nikuwe na attend kanisa gani ama kanisa lipi ambalo linaweza kufaa kwa ajili yangu ama kwa ajili ya ukuaji wa kiroho kwangu. Haleluya. Hii ni somo ambayo ni muhimu kwetu kujifunza kwa sababu katika ulimwengu wa sasa kimsingi watu wengi wanafika mahali ama tunafika mahali tunakuwa confused, yani tu attend kanisa gani, yani tunachanganyikiwa kwamba ni attend kanisa gani. Sometimes unashindwa uende kanisa gani, licha ya kuwa watu wamehubiriwa injili, sio ni injili gani, lakini licha ya kuwa wameokoka, lakini mtu anafika mahali anakuwa confused, anachanganyikiwa viwango kwamba anashindwa which church I'm supposed to attend. Hallelujah. Which church I'm supposed to associate with. Hallelujah. Sasa unafika mahali tunakuwa sasa, ndio sababu nimesema ni topic ya muhimu, ni somo la muhimu kwamba tujue namna ya kutafuta kanisa, namna ya kutafuta kanisa la kuattend, la kujiunganisha nalo, ya kujiunga nalo, ya kushiriki kwalo. Hallelujah. Ni somo muhimu sana, maana watu wanafika mahali wanashindwa waattend kanisa lipi ambalo litawafaa kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Haleluya. Unajua watu wengi, mtu nilikuwa na yeye siku nyingine tukiongea, akaniambia yeye hata haendi kanisa siku hizi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia amekuwa tu anapoenda kanisa, yani hata vile tu wanavyoabudu, sio vile wanavyofanya, anakuwa hayuko sawa. Nikamuuliza, na by the way, what do you consider when unapoenda kanisani ama unapotaka kuattend kanisa fulani? Akaniambia mimi naangalianga jinsi wanavyoabudu na jinsi ambavyo wanavyoimba. In fact hata mimi nikiingilia Kangemi yae Nairobi, nilikuwa nimetafuta kanisa sana, nilikuwa nimezunguka makanisa mingi. So siku moja ikiwa 31st nikasikia kanisa la Kangemi ambalo ni End Time Revolution, mahali ambapo nilianzia kanisa rasmi nilipojiunga na kanisa Nairobi. Kasikia hiyo mkesha wa 31st ya kubadilisha mwaka, si ya kubadilisha ama ya kuruka mwaka, I don't know vile ambavyo wanasema. So nikasikia katika huo mkesha nikasikia vile wanaabudu. Kasikia wanaabudu vizuri kama vile mimi nilikuwa nimezoea. Yes, na unasikia vile wanaabudu, ile tu ikanivutia, maabudio yao tu yakanivutia. Lakini kabisa kabisa haina maana kwamba hiyo ndio namna sawa ya kutafuta kanisa.
Haina maana kwamba hiyo ndio namna sawa ya kutafuta kanisa. Haleluya. Lakini kwa sababu watu hawajafundishwa, hatujakuwa na ufahamu wa namna ya kutafuta kanisa, unakuta sasa watu wanaangalia mjengo wa kanisa. Wengine wanaenda wanaangalia kanisa vile imekuwa decorated, yaani mahali ambapo imejengwa, vile ambavyo imewekwa vizuri, anaingia ile kanisa kwa sababu ya kile, anakuwa amevutiwa kwa ajili ya vile ambavyo ile kanisa linaonekana, muonekano wake. Haleluya.
Wengine wanaangalia vyombo,
Wengine wanaangalia vyombo, wengine wako mahali wengine wanaangalia wakati ambapo mimi nitakuwa na harusi, hii kanisa inaweza nifanyia harusi mzuri. Hii kanisa inaweza wakati nikatoa mimi naweza kuwa na matanga ama na shida fulani, naweza kuwa naingiza jiunga na ile kanisa. Haleluya. So watu wako na tofauti mingi sana, wako na namna mingi ya kutafuta kanisa, na ndio sababu nimesema kwamba ni somo muhimu sana kwetu kujifunza na kuelewa namna ya kutafuta kanisa. Hii inaweza tokea labda pale ambapo mtu amehama ama amehamia mahali alipokuwa anaishi na kuhamia mbali. Haleluya. Yaani najaribu kusema wakati ambapo tunasema tunatafuta kanisa ama namna ya kutafuta kanisa, mtu anaweza tafuta kanisa inapotokea kwamba amehamia mbali na mahali ambapo alikuwa anashiriki. Haleluya. So unaenda mahali unasikia ai, sasa huko nilikuwa ni mbali, so inabidi nitafute kanisa lingine la kushiriki. Lakini unakuta mtu anakuwa confused, atatafutaje ama atajiunga na kanisa gani ambapo alipokuwa anaishi na kuhamia mbali na kanisa aliyokuwa anashiriki. So anapohamia mbali na kanisa aliyokuwa anashiriki, anafika mahali inambidi, inamlazimu kutafuta kanisa lingine la kujiunga nalo. Haleluya. Mfano hiyo ndio anatafuta kama mfano. Ama mfano mtu maybe kuna vitu ambavyo zimeibuka, kuna misukumo fulani ya kiimani. Mfano mahali ambapo ulikuwa unashiriki kunakuwa kuna misukumo fulani ya kiimani. Labda wewe kuna vile ambavyo maandiko yanachambuliwa kwa namna ambayo wewe haikujengi. Haleluya. So inakubidi tena unasikia hapana, badala ya kukaa mahali pale inanibidi nihame. Haleluya. Ama nitafute kanisa lingine ambalo litanijenga zaidi. Ama kwa mfano, wakati ambapo ulikuwa pale ama mahali ambapo ulijiunga na kanisa, unakuta kwamba kuna language, hata language mbali. Mfano maybe wanatumia Kizungu, au huelewi Kizungu, kwani utafanya nini? Kwani utakaa pale na usikii Kizungu?
Hautajengwa.
Hautajengwa. Maana as long as huelewi lugha ambayo inazungumzwa mahali pale, hautajengwa. Haleluya. So unakuta mtu anaweza ama mfano, kuna watu hawakusoma by the way.
Ama kuna wale wanaongea lugha yao ya mama.
Ama kuna wale ambao wanaongea lugha ya mama, ndio nimesema language mbali. Unakuta sasa kuna mahali unaweza enda kabisa. Kama ni kanisa ya Wakorino, ukuta wanaongea Kikuyu tupu, hakuna siku wataongea Kiswahili. Ama lugha ambayo utaweza kusikia. Huwezi jengwa. Haleluya. So itakulazimu utafute kanisa lingine ambalo utajengwa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawakusoma. Mfano mtu ametoka nyumbani hata Kiswahili hajui. Ama tuseme mingi Kiswahili anajua, lakini kuna kanisa ambalo limefika viwango kwamba they only, yani kile language ambayo wanatumia ni Kizungu. Kiingereza tu peke yake ibada zote. Katika announcement, wakati ambapo wanatazama ratiba za ibada, wakati ambapo wanafanya chochote ambacho wanafanya kanisani, hata kuimba nyimbo ambazo wanaimba, wanaziimba kwa Kiingereza. Na wewe bwana hata usikii kitu, hata salamu yenyewe hujui ya Kiingereza. Utafanyaje? Itakulazimu. Haleluya. So hiyo inatokea.
Na hata ile imani kama tuseme maybe umekuwa katika, maana hatujawekewa mipaka kusikiza wahubiri wengine, hatuna mipaka, unaweza wasikiliza wahubiri wengine, maana ni kazi ya Mungu. So ukapata fundisho kutoka kwa mhubiri fulani likakufungua kabisa. Ni kama tulikuwa kama enzi za kina Paulo, kutana na mtu kama Paulo, anafundisha vizuri neno la Mungu.
Yeah.
So wakati unaanza kuainisha hilo na penye unashiriki, unaona ni vitu viwili tofauti. Maybe penye unashiriki wanafanya vitu ambavyo haviambatani kabisa neno la Mungu. Mfano wanachinja, wakishachinja wanawekea hiyo moshi, wanawatakasa, wanaambia msipotoa mtalaaniwa, vitu kama hizo tu, na kufunja funja madhabahu na kadhalika, hizo nyota. So.
Unakuta unaishi kwa hofu, lakini ukiangalia fundisho la ambalo umekutana nalo linakujenga, linakuimarisha kabisa, hata una ushuhuda wa kutosha kwamba ni la kweli, maana neno linachambuliwa kwa kina. So unakuta kwamba mtakuwa mnapishana vitu viwili. So hiyo pia inaweza ikasababisha ukatoka pale kwenye hilo kanisa.
Hata hiyo inaweza sababisha, inaweza kuwa sababu ya mtu kutafuta kanisa. So inapofika mahali pale ndio unakuta sasa mtu anakuwa na swali kuu, ama anakuwa anabakia na swali kuwa nitaenda au nijiunge au niatendi kanisa lipi? Hiyo ndio swali. Sasa endelea kusema kwamba kanisa anakuwa sasa ina hilo swali, ataatendi kanisa gani? Na ndio sababu sasa tunataka tujifunze namna gani mtu atatafuta kanisa. Maybe mambo kama yale yametokea. Kama mfano tuko hapa, kanisa iko sawa kabisa, si kwamba kuna vikwazo, inachambua neno vile ambavyo unataka kabisa, lakini kwa mfano maybe imetokea mambo ya kikazi, mfano kuna watu ambao wamekuwa wanafanya kazi, maybe unakuta umepata green card. Mfano unajikuta uko another country. Hallelujah. Sasa unakuwa huko, yani unakaa sasa pale na unahitaji ujengwe katika kanisa la mahali. Hallelujah. Itabidi utafute kanisa. Mfano umetoka hapa ukaenda Tanzania, ama umetoka hapa maybe ukaenda South Africa kwa sababu ya kikazi. Pale pale huwezi kuwa unatoka South Africa unakuja hapa Kenya kwa kanisa lako la mahali. Itakubidi utafute nini? Kanisa. So swali inakuwa nitaenda kanisa gani? Nitatafuta hilo kanisa litalipata wapi ambalo litanijenga? Haleluya. Ni nini ambacho nitaangalia? Ni namna gani ambayo nitatafuta? Ni jinsi gani nitapata hilo kanisa ambalo litanijenga? Haleluya. Kwa sababu gani tutafute kanisa? Ni kwa sababu ni sehemu kubwa na ya muhimu katika maisha ya mtu. Kanisa ni sehemu kubwa na ya muhimu katika maisha ya mtu. Mtu mgani? Muamini. Haleluya. Napozungumza mtu, leo ninazungumzia muamini ambaye ameamini, huyo ndiye anahitaji kanisa la mahali. Haleluya. Kanisa ni sehemu kubwa na ya muhimu katika maisha ya mtu. Inakuwa ni jambo ambalo hatuwezi kulipuuzia na kulichukulia kirahisi hivi. Haleluya. Yaani jambo la kutafuta kanisa ama la kuwa na kanisa ama la kushiriki kanisa la mahali ni jambo kubwa na la muhimu katika maisha ya mtu. Yaani inakuwa ni jambo ambalo hatuwezi kulipuuzia kamwe na kulichukulia kirahisi hivi. Haleluya. Yaani ni jambo la kuwa na kanisa la mahali. We cannot take it for granted. We cannot take it easy. The way unapo, yaani hatuwezi lichukulia hivi hivi. Jambo la kuwa na kanisa la mahali, bali jambo la kuwa unashiriki, kunakuwa na kanisa ambalo wewe unajiunganisha nalo, si jambo la kuchukulia kirahisi. Haleluya. Ni jambo ambalo hatuwezi kabisa kulipuuzilia ama kulichukulia kirahisi. Haleluya. Maana ni jambo ambalo ni la muhimu katika maisha ya muamini. Ni kitu cha muhimu kwa muamini yeyote yule, na ndiyo maana tujifunze ni namna gani mtu anaweza kutafuta kanisa. Haleluya. Ni jambo la muhimu kabisa kwa muamini yeyote yule, awaye yeyote yule, na ndio sababu tunataka tujifunze ama tunajaribu kujifunza ni namna gani tunataka kujifunza namna ya kutafuta kanisa. Kanisa ambapo unakuwa mshirika, yaani inakuwa lazima ukuwe na kanisa ambapo utakuwa mshirika mahali pale, utakuwa committed mahali pale.
Yes,
Kanisa pale unakuwa committed. Haleluya. Ni jambo la maana wakati ambapo tunatafuta kanisa, namna ya kutafuta kanisa, unapopata kanisa inakulazimu ukuwe na kanisa mahali ambapo utakuwa mshirika, kitu cha kwanza. Mahali ambapo hilo kanisa utakuwa committed.
jamii.
Yaani jamii ambayo wewe utajiunganisha nalo, jamii ambayo wewe utakuwa mmoja wao. Haleluya. Utakuwa committed mahali pale, yani utakuwa unatambulika mahali ambapo utatambulika. Haleluya. You will be known there. Ndio umuhimu wa kutafuta kanisa. Lazima ukuwe na kanisa ambalo utatambulika. Haleluya.
Utalelewa mahali pale, maana unahitaji kulelewa. Haleluya. Unahitaji lishe kama muamini unahitaji lishe, na unahitaji lishe kwa kanisa la mahali. So lazima ukuwe na kanisa mahali ambapo utalelewa. Haleluya. Mahali ambapo utakuwa kiroho, maana unahitaji kukua kiroho. Si baada ya kuamini, baada ya kupokea Injili unahitaji ukuaji. Haleluya. Na huwezi kupata ukuaji kama huna kanisa la mahali. Kanisa la mahali ndio linachangia ukuaji wako. Haleluya. So lazima muamini akuwe na kanisa ambapo ataweza kuwa kiroho. Unakuwa mmoja wao. Mahali ambapo utakuwa mmoja wao. Yaani unachunga, unasema mimi hapa ndio kwetu ama ndio kwangu. Mimi ni mmoja wa hawa watu ambao wako mahali hapa wa hilo kanisa. Haleluya.
Jitambulishe.
Unajitambulisha mahali pale, unatambulika mahali pale, unakuwa ni familia yao. Yaani inakuwa familia yako. Sema si yao. Yaani mahali ambapo itakuwa familia yako, utasema hapa ndio familia yangu. That's the reason tunatafuta kanisa. Haleluya. Hiyo ndio sababu ya muhimu tunahitaji kutafuta ama kuwa na kanisa la mahali kama waamini. Haleluya. Unachukulia kama familia yako, hiyo inakuwa familia yako, unawajibika hapo. Haleluya. Si kwamba ukue kama kwa familia tu unawajibiki. Ni muhimu zaidi wakati ambapo umepata familia yako, umekuwa na jamii yako, uwajibike. Haleluya. Mahali ambapo utawajibika. Huwezi kuwajibika ukirandaranda kwa mtaa. Huwezi wajibika wakati ambapo hauna kanisa. Unasikia mtu akisema mimi sijui anasema, wanasemanga ukisikia akisema Yesu sijui ni kama baba, sijui ni, anasema baba yake alafu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Mpumbavu wewe. Hata hujui unasema nini. Ni upumbavu ulio nao na huna maarifa na ujielewi na unatembea katika, hautembei katika mpango wa Mungu. Haleluya. Maana mpango wa Mungu ni ukuwe na jamii. Haleluya. Sikia akisema mimi ni Yesu, sijui ni kaka yangu ama sijui anasema ni baba yake whatever, alafu Roho Mtakatifu ni mwalimu wake. Sasa sina haja na kuwa na kanisa. Wewe ni mpumbavu.
Ama anasema yeye ndiye kanisa.
Ama yeye ndio kanisa.
Nani anakufunza?
Ukafunzwa na nani? Ukatoa wapi haya mambo? Haleluya. Wewe ni mjinga. Wale ambao Paulo anasema kwa Galatia, nani aliyewaroga? Kwa hivyo hata wewe umerogwa. Haleluya.
Amen.
Ukisikia mtu akisema kitu kama hicho alafu ni muamini, anazungumza kitu kama hicho, amerogwa. Na huenda hata mwenye amemroga alikufa, anahitaji au ndio anahitaji sasa ukombozi. Tena na hao wengine wanasema mambo ya ukombozi. Mtu kama huyo anahitaji dharura. Yaani anahitaji msaada wa dharura. Haleluya.
Pelekwa ICU.
Apelekwa ICU, yaani anahitaji hata kama ni ICU apelekwe. Huyo mtu ako hatarini, ako alimaututi. Haleluya. Huyo anahitaji nini ya dharura. Unawajibika hapo na kadhalika. Haleluya. Tukawa tunaweka msingi sasa, wacha tuone kanisa ni nini. Kanisa la mahali ni nini? Maana nazungumza nisema namna ya kutafuta kanisa, nikasema kwa muktadha huu tutakuwa tukizungumza kuhusu kanisa la mahali. So nilikuwa tu a local church. It's a local church. Sema kwamba ni mkusanyiko wa kimwili. Usisahau kuweka kimwili, maana si wa kiroho. Si mkusanyiko. Kanisa la mahali si mkusanyiko wa kiroho. No. It's a physical gathering. Hallelujah. Kanisa la mahali ni mkusanyiko wa kimwili. Yaani physical gathering wa waamini pamoja katika mahali fulani. Ni mkusanyiko wa kimwili. Usisahau kuweka wa kimwili ili ilete maana halisi. Maana unasikia tukisema kwamba kanisa la mahali ni mkusanyiko wa waamini. Waamini kivipi? Ndio sababu nimesema usahau kimwili. Ni mkusanyiko wa kimwili wa waamini pamoja katika mahali fulani kwa wakati fulani ama kwa nyakati fulani maalumu kama ambavyo imewekwa ama imepangwa na uongozi wa kanisa hilo. Haleluya. Sema kwamba kanisa la mahali ni mkusanyiko wa kimwili wa waamini pamoja katika mahali fulani kwa wakati fulani au kwa nyakati maalumu kama ambavyo imepangwa na uongozi wa kanisa hilo. Hallelujah. That's the church I'm referring to. Kanisa la mahali ni mkusanyiko wa kimwili, physical gathering, wa waamini pamoja katika mahali fulani kwa wakati fulani au kwa nyakati maalum kama ambavyo imekuwa imepangwa ama imewekwa na uongozi wa kanisa hilo. Haleluya. Ama wa hilo kanisa. That's the church. Haleluya. Ukisikia mtu akisema mimi niko pamoja na nyinyi katika roho, mimi ni wa kanisa ile lakini nashirikiana na pamoja ni nani, hakuna kitu kama hicho. Huyo sio hizi, ana kanisa huyo ana kanisa. Nimesema ni mkusanyiko wa waamini, mkusanyiko wa kimwili, physical gathering. Hiyo ndio kanisa la mahali. Unasikia mtu anakuambia mimi unajua kuanga pamoja na nyinyi katika roho. Acha hizo. Hauna kanisa. Wewe sema kufuatilia mafundisho haina maana kwamba wewe umekuwa mshirika wa kanisa la mahali. Haleluya. Kanisa la mahali lazima uwajibike mahali pale, uwe ukuwe committed mahali pale, ulelewe mahali pale. Haleluya. Uhudumie watu mahali pale na hata wao wakuhudumie mahali pale. Haleluya. So ukisikia mtu akikwambia mimi habari yako ndugu, niko salama. Mimi unajua mimi nakuanga wa kanisa lenu. Nakuanga nafuatilia katika kiroho. Tuko pamoja. Kimwili hatuko pamoja lakini kiroho tuko pamoja. Cha ujinga. Hiyo ni ujinga. Tuambie tuko pamoja kiroho. Licha ya kuwa tuko kimoja kiroho, kama kuna kutakuwa hivyo yaani lengo la Mungu na hiyo ni maagizo, by the way. Ni maelekezo kabisa ya nyaraka na ya kitume kwamba watu wakusanyike katika mwili ama kwa kimwili. Haleluya. Hiyo ndio maagizo. Wewe ukituambia mambo ya kiroho, hatunaona mahali ambapo watu wameambiwa wakutanike kiroho. Sasa sijui umetoa wapi. Lakini maagizo kabisa na maelekezo ya mitume ni kwamba msiache kukusanyika katika mwili ili kwamba mjengane. Mkutanikapo hapo ndio mnajengana. Mkutanikapo kimwili hapo ndio mnashauriana. Mkutanikapo kimwili hapo ndio mnaonyana. Haleluya. Unapata kuonywa, unapata kujengwa. Ndugu anajengwa mahali pale katika kimwili wakati ambapo watu wamekutanika. Haleluya. Si katika kiroho. Katika kiroho mimi sijui utajengwaje katika kiroho. Katika kama kuna mkutano katika roho. Sijui mimi, lakini kama iko ni sawa as you say, lakini katika mkusanyiko, wakati wa watu wamekusanyika kama vile tumekusanyika hapa katika mwili, kimwili hivi tumekusanyika physical, hapo ndio unaweza pata, yani unajengwa, mtu anatoa neno la himizo unajengwa, mtu anatoa neno la maarifa unajengwa. Haleluya. Wakati ambapo tunakusanyika hivi ndio unasikia mahali ambapo ulikuwa umesusika, mtu anatamka jambo unasikia umefarijika. Haleluya. Maandiko, kuna mahali ambapo hii somo ambalo linaendelea kuhusu tafsiri ya Luka, kuhusu neno la Luka na tafsiri yake. Kuna mahali tulisoma kwa Korintho akisema kwamba mkusanyikapo mtu ako na neno la hekima.
Na hekima.
Neno la hekima na mwingine ako na neno si la maarifa. Na anasema kwa ajili sababu ya hiyo maneno yote ni kwa sababu ya kujenga kanisa. So tunapokutanika kila mtu unasikia kuna mtu ako na neno la hekima, mwingine ako na neno la maarifa kwa ajili ya kujenga wewe, kwa ajili ya kujenga ndugu. Haleluya.
Utachengwaje kama hujakuja kwenye kusanyiko?
Utajengekaje? Utajengwaje kama hujakuja katika kusanyiko la waamini? Haleluya. Alafu useme wewe katika eti wewe umekusanyika nasi katika roho. Acha hizo. Nasema kama ambavyo imekuwa imewekwa na uongozi wa kanisa hilo. Hiyo ndio kanisa. We have already defined the church. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kwa ukuaji wa kiroho na maendeleo ya muamini. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu. In fact, it's a God's plan. Kukusanyika kwetu ni mpango wa Mungu. Hiyo ni kusudi la Mungu. Nimesema kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kwa ukuaji wa kiroho na maendeleo ya muamini. Haleluya. Ama ya waamini. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu Kwa ukuaji wa kiroho na maendeleo ya muamini ama na maendeleo ya waamini. Haleluya. Ni mpango wa Mungu. Kukusanyika kwetu ni mpango wa Mungu. It's God plan for us to be here. Haleluya. For us to gather ni mpango wa Mungu. Inakuwa kwamba Mungu amekusudia. Kwa nini? Kuna sababu ya Mungu akusudia sisi tukutanike. Haleluya. Maana tunapokutanika hapo ndio tunapata kujengana. Haleluya. Hapo ndio tunapata kufarijiana. Hapo ndio tunapata kushauriana. Haleluya. Wakati ambapo tumekusanyika. It's God plan. Kanisa la mahali kabisa. Usije ukawa na wasiwasi ama kufikiria chochote ama kuto, yaani ni mpango wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Wakati ambapo tumekutanika inampendeza Baba sisi tukutanike. Haleluya. Na tukutanike katika mwili ama ni kimwili. Tukutanike kimwili. Haleluya. Tukutanike kimwili ni mpango wa Mungu kabisa. Ni mpango wa Mungu kwa ukuaji. Kwa nini ni mpango wa Mungu? Anapanga ili tuweze kukutanika ili kwa ajili ya ukuaji wetu na maendeleo yetu kama waamini. Haleluya. Na tunahitaji ukuaji na tunahitaji kuendelea na kuendelea katika kumfahamu na kupata maarifa zaidi kuhusu kile ambacho Baba amefanya. Haleluya. Mpango wa Mungu umejikita hapo. Mpango wa Mungu umejikita hapo. Yaani mpango wa Mungu uko mahali pale katika kanisa la mahali. Haleluya. That's a plan of God. Mpango wa Mungu umejikita hapo, yaani hapo kwa kanisa la mahali, kwamba tangu mwanzo Mungu amekusudia ukuaji wa kiroho na maendeleo ya muamini kupitia kanisa la mahali. Haleluya. Nasema kwamba mpango wa Mungu, nisema kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kwa ukuaji wa kiroho na maendeleo ya muamini. Kaendelea kisema mpango wa Mungu umejikita hapo, yaani hapo kanisa la mahali, kwamba tangu mwanzo Mungu amekusudia ukuaji wa kiroho na maendeleo ya muamini kupitia kanisa la mahali. Haleluya. Huwezi kuwa na maendeleo ama kupata ukuaji kama uko mahali ama kama haushiriki kwa kanisa fulani. Haleluya. Huwezi ukakuwa na ukuaji katika ukuaji wako wa kiroho umejikita, yaani ukuaji wako wa kiroho umewekwa kwa kanisa la mahali. Yaani ama uko kanisa la mahali, maana mahali pale ndio unafaa ukue ili uweze kujengwa, ili uweze kupata ukuaji wa kiroho. Haleluya. So umejikita, mpango wa Mungu umejikita mahali pale. Umejikita mahali pale ama hapo kwa kanisa la mahali, kwamba tangu mwanzo Mungu amekusudia ukuaji wa kiroho. In fact, kutoka mwanzo Mungu alikuwa na kusudi kwamba watu wakuwe katika roho, wamfahamu zaidi. Haleluya. Wakuwe na maarifa sahihi wa kiroho na maendeleo ya muamini kupitia kanisa la mahali au kupitia kusanyiko au kupitia familia ya ndugu wa kiroho pamoja. Maana kanisa la mahali unaweza sema ni jamii, ni jamii ya waaminio. Unaweza sema ni kusanyiko, ni familia ya ndugu wa kiroho pamoja. Hiyo ndio kanisa la mahali. So mpango wa Mungu umejikita mahali pale kwa ajili ya ukuaji wako. Haleluya. Wa kiroho. Katika wokovu au katika uzao mpya, mtu anapoamini papo anakuwa ni mshirika au memba. Nasema katika wokovu au katika uzao mpya, mtu anapoamini anakuwa ni mshirika au memba wa mwili wa Kristo. Haleluya. Katika wokovu mtu anapoamini tu pap anakuwa mshirika, anakuwa member of the body of Christ. Haleluya. Anakuwa mshirika au memba wa mwili wa Kristo, yaani familia ya Mungu. Ni jamii ya kiroho, anakuwa ni mmoja, ni memba wa jamii ya kiroho. Haleluya. Jamii ya kiroho ya waamini wote mahali pote bila kujali makanisa au madhehebu yao. I'm saying this. Katika wokovu, yani tunapozungumza kuhusu wokovu ama tunapozungumza kuhusu uzao mpya, mtu anapotuamini, anybody, as long as I'm received the gospel, alafu akaamini, automatically at that moment anakuwa mshirika ama anakuwa member of the Body of Christ, anakuwa mshirika wa mwili wa Kristo, ambapo yani anakuwa familia ya Mungu. Yani unapoamini unakuwa familia, unakuwa mmoja, yani mshirika wa familia ya Mungu. Unakuwa mmoja wa jamii ya kiroho ya waamini wote. Haleluya.
Amen.
Bila yani ya waamini wote mahali popote. Yani anaamini akiwa wapi, it doesn't matter. Akiwa Korea, akiwa kwa wapi, as long as ameamini mahali popote pale, anakuwa mshirika na yani anakuwa mshirika wa mwili wa Kristo, ama anakuwa mshirika ama anakuwa mmoja wa jamii ya kiroho ya waamini wote.
Hata akiwa Catholic.
Hata akiwa Mkatoliki, yani hata akiwa yani hata akiwa katika msikiti, si Muislamu, hata akiwa anashiriki maybe msikitini na ashaamini, my friend, that mtu ni mmoja, amekuwa na ushirika wa jamii ya Mungu. Haleluya. Anakuwa mshirika, anakuwa member wa the family of God. Haleluya.
Amen.
Is a member. It doesn't matter. Bila kujalisha makanisa au madhehebu yao, bila kujalisha kanisa ama dhehebu lake. Haleluya. Akuwa ako ni inaitwa aje? Si mnajua sijui ni Mpentekoste ama inaitwa aje?
Hata Buddha.
Sijui ni Mbudha, sijui ni Salvation Army, sijui ni wao, yani kanisa lote, sijui ni Katoliki, sijui ni anaenda dhehebu ambalo anajiunganisha na msikiti, anaenda kwa msikiti pale kwa Waislamu, lakini ni muamini, amekuwa member. It doesn't matter wherever he or she is. Hallelujah. Amekuwa member wa mwili wa Kristo, yaani anakuwa mmoja wa familia ya Kristo. Yaani mwamini yote anakuwa katika jamii ya Mungu kwa kuamini kwake. Kile kinamfanya akuwe the member, akuwe one of mmoja wa familia ya Mungu ni kwa kuamini kwake, si kwa sababu anaenda mahali fulani, si kwa sababu anaenda kanisa ambalo litajika, si kwa sababu anaenda kwa dhehebu ambalo linatajika. Ila haimfanyi kuwa mmoja ama kuwa member wa familia ya Mungu. Kile kinamfanya ni kwa sababu ya imani yake, maana ameshaamini kazi ya Baba. Haleluya. Hiyo ndio inamfanya, kwa kuamini kwake ndio inamfanya. That's why nimesema hata kama ako msikitini, lakini ashaamini ni mmoja wa familia ya Baba. Haleluya. Kwa kuamini kwake, anapoamini katika Injili, mtu anakuwa mshirika wa kanisa la kiroho. Yaani anapoamini tu huyo mtu, anapoamini tu katika Injili, mtu huyo anakuwa mshirika wa kanisa la kiroho. Haleluya.
Mfano pia mtoto ama mtu wazazi wake wanaweza kuwa wako kwenye dini fulani, dini ambayo inaaminiwa tofauti.
Good.
Wacha tutumie dini ya Kiislamu, lakini mtoto akakutana na wahubiri wa Injili ya Kristo, so akahubiriwa habari za neema ya Mungu na akaipokea, lakini kwa sababu anaogopa kuhama dini yake ya wazazi kwamba watamuua, yeye anaenda anaambatana na wazazi kwenda wapi? Msikitini.
Msikitini.
Lakini huku ameshapewa habari za neema ya Mungu, amezipokea, so tayari alishahama yeye katika roho ni mmoja wa jamii ya wana
Good. Yes. Katika roho ashaama. Amekuwa mmoja wa jamii. Licha ya kuwa anaandamana na wazazi wake katika msikiti, lakini alikwisha pokea zile habari njema, alikwisha pokea zile habari za Injili ya Kristo.
ya
So yeye asha ama katika roho yeye ni ndio sababu nikasema anakuwa mshirika wa kanisa la kiroho. Haleluya. Anakuwa mshirika wa kanisa la kiroho anapoamini. Haleluya. Tuelewe kwamba haya ni majina tu ya utambulisho. Unaona makanisa, kwa nini nasema bila kujalisha majina ama madhehebu ama mahali ambapo walipo? Ni kwa sababu tu ni majina ya kawaida. Haya majina unasikia mwingine anaitwa Pefa, sijui mwingine anaitwa sijui nani, mwingine anaitwa Katoliki, mwingine anaitwa sijui whatever anaitwa, mwingine unasikia anaitwa sijui independent, mwingine anaitwa sijui vile wanaitana, vile wanajiita. Ni utambulisho tu. Haya ni majina tu, ni majina tu ya utambulisho kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na nchi husika. Haleluya.
Na si majina ya kiroho.
Na si majina ya kiroho na hayatambuliki na Mungu na hayatambuliki mbinguni. Yaani wacha nitumie jina mbingu ili watu wanielewe. Yaani uelewe, tunapozungumzia jina mbingu, usianze kuangalia juu, lakini uelewe vile nazungumza. Nasema kwamba haya majina sio ya kiroho. Kitu cha kwanza, haya majina hayatambuliki na Mungu. Mungu hayatambui by the way. Na zaidi ya yote hayatambuliki mbinguni. Waelewa vile nazungumza kuhusu mbingu. Haleluya. So ni majina tu ambayo watu wameyaweka watu wenyewe ili kwa ajili ya kujitambulisha kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na nchi husika. Haleluya. Mfano, kwa nini ziwekwe kwa nchi husika? Kwa maana tunaishi kwenye nchi ambazo zina serikali na zina taratibu zake. Haleluya.
Na sheria zake.
Na kuna sheria zake. That's why tuko na majina mengi mengi ya kujitambulisha, kwa sababu tunaishi kwa nchi ambazo ziko na serikali, ziko na sheria na ziko na taratibu zake za kufanya mambo yake. Haleluya.
Yeah.
That's why unakuta tuko na majina tofauti tofauti. Unasikia mimi ni wa Pefa. Mwingine anasema mimi ni wa Kingdom Seekers. Mwingine anasema mimi ni wa Katoliki. Mwingine anasema mimi ni wa Pentecoste. Mwingine anasema mimi ni wa Independence. Hizo vitu zote hazina shida. Siko mahali pale kwa ajili, kwa sababu ya taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya, kwa sababu ya nchi, maana si nchi iko na sheria zake, iko na mambo, yani iko na taratibu zake ya kufanya mambo. Haleluya.
Amen.
So lazima wajue kwamba ili kusanyiko limekuwa limeidhinishwa, ili kwamba wajue, and then when in case of anything inaweza kuhappen, wajue kutrack ilikuwa ni kanisa mahali fulani, huyu mtu amefanya hivi. At least wajue, wakuwe na ufahamu kwamba kuna kanisa liko mahali fulani na kuna kusanyiko mahali fulani. Haleluya.
Pia kualika mtu inasaidia.
Na pia kualika mtu, unajitambulisha, mimi ni wa kanisa fulani.
Kuja mahali uliza hivi na hivi.
Uliza hivi na hivi, maana huwezi mwambia kuja kanisa ambalo halina jina.
Bwana.
Utajuaje? So mimi nimekutana na mtu pale nje, nikamwambia mimi kuja kanisani kwetu. Ukifika mahali fulani nipigie ama piga simu ama uliza. Unauliza nini? Nitakuuliza, nitauliza kanisa gani?
So tunapata ufahamu kwamba Mungu hapeani majina ya
Exactly.
vile ambavyo tulifundishwa hapo.
Wow, vile ambavyo tulifundishwa tukaambiwa kwanza tuombe Mungu atupe jina la kanisa. Uongo. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho kwamba Mungu anapeana majina ya kanisa la mahali. Eti hata ndio sababu nisema unajua kuna tofauti, lakini tutafikia mahali pale. Ndio kuna, kabla niendelee, kuna tofauti lakini nitafika kwa tofauti ya kanisa kiujumla na kuna kanisa tofauti, kuna tofauti ya kanisa kiujumla na kanisa la mahali.
Yeah.
Sasa tutaendelea, utapata. So haya majina hayatoki kwa Mungu.
Yeah.
Unajua tulifundishwa vibaya kwamba when we want to change a church, the name of the church, we're supposed to pray. Tuingie katika fasting. Tuingie katika maombi ya kujinyima, haswa viongozi.
Mungu awape jina.
Ili Baba atupe jina.
Alafu majina yenyewe yaani majina fancy.
Bana. Wewe sikia mtu anasema, hebu sasa, hebu ni mfano, ukisikia mtu akisema Three Rivers of Grace ina maana gani? Na ametoka na amepewa na Roho. Ilikuwa na maana gani? Mfano. Sasa ila haya majina ni mawazo ya watu. Ni kufikiria kwa watu, ni makubaliano ya watu kwamba tukae hapa chini tuite hili kanisa ABCD. Simple. Sasa kufikia hapo, unajua hata mtoto wako ulipompa jina halikutoka kwa Mungu. Ni wewe mwenyewe unafaa utafute jina lako. Lakini tukaambiwa tafuta jina ambalo linatoka kwa Mungu. Jina ambalo utapea mtoto wako. Really? Acha hizo. In fact hata again, acha nisingilie huko sana. Niendelee. So tumeona kwamba ni sababu ya kuwa na hizi majina ni majina tu ya watu kwa ajili ya kujitambulisha, na kwa sababu hiyo tuko, kwa nini tujitambulishe? Kwa sababu tunaishi kwenye nchi ambazo zina serikali na zina demand na pia zina taratibu zake, kwamba kila kusanyiko la watu liweze kusajiliwa, liweze kusajiliwa ili kwamba Yaani wajulikane ni akina nani, wako wapi, unaona? Wako kwa mwongozo wa nani, wanaabudu nini, wanafanya nini. That's why tuko na utambulisho. Yaani tuko na utambulisho kwamba hawa watu wajue hawa watu wanakusanyikanga wapi. Na ni akina nani hawa? Wanaongozwa na nani? Maana in case of anything, unaona kama hapa ikihappen kitu, si kila mtu ataulizwa. Kuna mwenye ataulizwa. That's why wamesema iko kwa mwongozo wa nani?
Pia huwezi sema unaongozwa na Yesu.
Wewe sema unaongozwa na Yesu, watauliza Yesu saa ngapi? Watampata wapi uliza Yesu? Hallelujah. Wewe leo kile nimesema kwamba tuko mahali pale kwa sababu hii kanisa hili litambulike, yani liko mahali pale lisajiliwe ili kwamba lijulikane liko wapi. Maana wewe sema sisi tuko hewani. Hewani aje? Ama wewe tutafuta tafuta tu, tusaji saji tu, utasaji wapi? Lazima tujulikane tuko wapi? Mnaabudu nini? Mnaongoza, mko chini ya mwongozo wa nani? Na mnakusanyika lini? Wakati gani? Siku gani? Masaa gani? That's why we have the names of the church. Hallelujah.
Unahubiri nini?
Tunahubiri, unahubiri nini? Hilo kanisa linahubiri nini? Maana unajua unaweza kuwa unahubiri hata si injili mnahubiri. Ama maybe mnapinga serikali alafu mkijiita kwamba nyinyi mnahubiri injili. Alafu ndio sababu wanataka wawasajili hawa watu, hizi sio injili wanatupiga hawa. That's why wataanza kuwavamia. Kwa sababu hiyo ndio sababu wanataka kujua mnahubiri nini. Are you preaching the gospel or you are preaching the government? Kama una preach the government, unafikiri hiyo kanisa itakaa? Wala hiyo si injili. Lakini si yetu huko sana. Tafakari hilo. So nimesema kwamba wako wapi, wanahubiri nini, wako kwa mwongozo wa nani, wanaabudu nini, wanafundisha nini, na pia wanaabudu vipi. Na kwa sababu hiyo kunakuwa na mtindo wa kutengeneza hayo majina. Because of that tuna come up na majina ya makanisa. Hallelujah. Ili kwamba tujitambulishe. Hallelujah.
Amen.
Haya majina hayakufanyi kuwa bora kuliko mwingine. Unaona hayo majina? Yaani unasikia mwingine anasema hayo majina hayakufanyi kuwa bora kuliko mwingine. Mtu anasema mimi unaenda kanisa gani? Sasa ako proud. Mimi naendanga kanisa la End Time. Ama anaenda kanisa ya Kingdom Seekers. So we seek the kingdom. Na sisi tunatafuta tu ufalme. Tunatafuta tu ufalme. Sasa anajipiga kifua. My friend, hiyo haifanyi kuwa tu bora kuliko mwingine.
Sisi ndio Deliverance Ministry.
Sisi wa deliverance. Mimi naendanga katika kanisa la huduma ya ukombozi. Tunakomboa watu. Sisi hata ukikuja ukiwa umepagawa aje, tunakukomboa. Haina maana kwamba hata kama mnakomboa na sijui mnakomboa nini ama mnakomboa aje, lakini sawa. Lakini haina maana kwamba umekuwa tofauti na mwingine yule ambaye haendi kwa ukombozi ama kanisa kwa huduma la ukombozi.
Wengine wanaona wakijiita prophetic ministry, sasa ndio
Prophetic ministry. Sisi, mimi naenda kanisa la kiunabii, ya huduma ya kiunabii. Mimi ukikuja na kuangalia hivi, kanisani kwetu ukikuja hivi unaangaliwa hivi, unajulikana hata ulikula nini asubuhi. Haina maana kwamba hata kama utajua nimekula nini, hata kama utajua nimelala njaa, my friend, au kumfanyi kuwa bora kuniliko. Hallelujah.
Amen.
Hiyo majina ni majina tu prophetic. Haina maana kwamba umekuwa tofauti na mwingine ambaye anaenda kanisa. Ni kanisa gani linakaa kama ovyo? Jina gani? Linakaa kama halina, yaani halina nini. So hata tuseme kwa mfano kama independent, unajua independent ikae kama inahusiana na mambo mingi. Maana unajua independent ni kujisimamia ama ina maana gani? Sijui. Lakini hiyo majina maybe unaona kama haina mambo sana. Yaani haina kama haileti msisimuko sana. My friend, haina maana kwamba hao wengine wako na hiyo majina iko na msisimuko wako bora kuliko wale wengine. Hapana. Hapana. Bali iko kutambulisha tu ushirika wa watu fulani kwamba wako mahali fulani na katika uongozi fulani. Hiyo ndio tofauti. Hakuna kitu kingine. Inatofautisha kwamba ni utambulisho kwamba hao watu wako wapi.
Yaani wanashirika, unatambulika tu ushirika wa watu fulani kwamba wako mahali fulani na katika uongozi fulani. Ni majina tu ya kutungwa na haijulikani mbinguni, ni ya kibinadamu tu, na zaidi ya yote Baba au Mungu hayajui. Haleluya.
Amen.
Haijulikani mbinguni, by the way. Haijulikani hata na Mungu. That's why tutafika mahali. Ingia hata kwa maandiko sasa. Kwa maandiko ili uelewe at least kitu. So haya ni majina tu ya kutungwa. Yalitungwa na nani? Na Roho.
No.
Yalitungwa na watu. Ni ya kutungwa tu na watu. Wewe ambaye hayajulikani mbinguni, hayajulikani na Mungu, hayajulikani popote, yanajulikana hapa hapa tu. Haleluya.
Amen.
Yanajulikana hapa hapa tu kwa ajili ya utambulisho kwamba hao watu wako, yani kwamba ni watambulisho tu wa ushirika. Yani majina hayo tu yako kutambulisha tu ushirika wa watu fulani kwamba wako mahali fulani na katika uongozi fulani. Ni majina tu ya kutungwa. Haleluya. Ephesians 1:17 to 23. Somebody read for me. Efeso. Hii najaribu tu kuweka tu msingi leo because of the time. Hatutafika hata hakuna mahali tunafika by the way. Waefeso 1:17 mpaka 23 tusomee. We are just trying to lay a foundation on this, but tunaendelea. Hili ni somo zuri, ni somo zuri ambalo utakutana na mtu ambaye ametatizika kwa ajili ya kushiriki kanisa, yani kwa ajili ya kuwa na kanisa la mahali, licha ya kuwa ni mwokovu, yani anashindwa ataenda wapi. Unasikia mtu akisema mimi siku hizi hakuna kanisa naweza enda, wachungaji wameharibika, sijui wachungaji wanaharibika, kanisa zote zimekuwa tu ovyo. Sio sienda kanisa na mimi hakuna kanisa naendanga, mimi leo ndio mwalimu wangu na Mungu, mimi mwenyewe ni kanisa. So mtu kama huyo utakuwa at least una position ya kumsaidia. Hallelujah. Ya kumweleza kanisa ni nini. Maana yeye anafikiria kanisa ni mchungaji. Ama anaona kanisa ni nini? Well, somee. We are laying to just a foundational for today. But ni somo nzuri, ni somo refu, ni somo ambalo litatupeleka mahali. 17 nasemaje?
17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19 sema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Hebu soma 22, anzia 22. Hiyo ndio nataka tu tuangalie tu. Yaani kanisa, anasema kuhusu kanisa, anasemaje? 22 mpaka 23 anasemaje?
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Ehe. Kwa nini anafanya haya mambo yote? Kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Ehe. Anasemaje?
Anasema ambalo ndilo mwili wake,
Ambalo ndilo mwili wake.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Ehe. Katika vyote. Hiyo ndio ukamilifu. Yaani ni katika ambalo ni kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Haleluya. I think ilikuwa nimetangulia kusema kwamba ni familia, ni mwili wa Kristo. Yaani anasema ambalo ndilo kanisa. Yaani kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Haleluya. So kanisa kwa ujumla ni mwili wa Kristo. Yaani wakati ambapo mtu anaamini anakuwa one of yani anakuwa member of the body of Christ. Haleluya. Na sasa baada ya pale anahitaji kuwa na kanisa la mahali. Some tena Waefeso hiyo 2:18, 18.
18
18 mpaka 19 anasema aje? 2 hiyo Waefeso tu 2, 2, 2:18.
sema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Unasikia?
Katika yeye sisi zote akina nani? Waamini. Haleluya. Anasema kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. So katika roho moja ndio nikasema no matter where that person yako, no matter dhehebu ambalo yako, sisi tuko katika roho moja, tumeunganishwa na umoja wa roho. Haleluya. Ndio hilo kanisa sasa, ndio hilo kanisa, hiyo ndio kanisa sasa. Paulo anajaribu kuelezea kanisa. Sasa nilisema kanisa ni kwa wakati ambao tulikuwa tuna define kanisa, tulisema hivyo. So anasema kwa maana kwa yeye sisi zote bila kujalisha dhehebu, bila kujalisha majina ya kanisa, bila kujalisha huyo mtu anashiriki kanisa gani, bila kujalisha yeye ni wa dini gani, lakini anasema kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Haleluya. So huyo roho ndiye anayetufanya sisi sote kuwa katika jamii moja. Haleluya. Sio majina, sio madhehebu ya kama kanisa, sio dini. Sio dini zinatufanya sisi tumkaribia ama tukue, ni katika huyo roho mmoja. Haleluya. 19 inasema aje?
Anasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji,
Unasikia, nyinyi si wageni wala wapitaji.
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Watu wa nyumbani mwake Mungu. Sasa sisi sote tuko watu, tuko pamoja katika, ni watu wa nyumba ya Mungu. Haleluya. Sisi wapitaji, hatuendi wakati ambapo mtu ashaamini anaingia, ama anakuwa muamini, anaingia katika familia ya Mungu. Haleluya. Anakuwa mwenyeji pamoja na watakatifu wa nyumba ya Mungu. Haleluya. Sasa bila kujalisha anafanya nini, sio anaenda wapi, sio anaongozwa na nani, sio ako dini gani, sio ako Budha, sio ako kwa msikiti, sio ako Katoliki, lakini as long as amekwisha amini, amekuwa mshirika, amekuwa mmoja, amekuwa mwenyeji. Maandiko yanasema kwamba amekuwa mwenyeji pamoja na watakatifu katika nyumba ya Mungu.
Soma akifika 22 inaleta picha aendelee.
Haleluya. Endelea.
Mstari wa 20 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Unasikia? Tumejengwa, hatujajengwa kwa juu ya majina, hatujajengwa juu ya madhehebu, hatujajengwa juu ya dini, tumejengwa juu ya majina ya mitume na manabii.
Yeah.
Haleluya.
Maanake fundisho.
Maana tumejengwa kwa fundisho. Haleluya.
Ya.
Amen. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Oh Jesus, glory to God.
Anasema katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Unasikia? Katika yeye jengo lote limeungamanishwa. Haleluya. So waamini wote wameunganishwa katika yeye, bila kujali wako dhehebu gani, bila kujali jina la kanisa lao. So usianze kuringa ukianza kuona kama uko bora kuliko mwingine ambao ako mahali pale. Ni ndugu yako, ni mwenzako, ni mko familia moja na yeye. Haleluya.
Amen. Hata kama amechakua kuongea vibaya na baba, ni kama tu vile mtoto anafika mahali, mtoto tu wa kimwili wamezaliwa watoto watano, watoto kadhaa wanachukua kumuasi baba kwamba hataki mambo ya baba, hapa mjinga sana.
Good.
Haina maana kwamba si baba, ni wa familia bado, hata kama amekuwa jambazi ni wa hiyo familia bado.
Si wa familia. Wa familia. So ina maana kabisa. Licha ya kuwa huyu mtu anaongea kinyume na baba, licha ya kuwa kwamba anaona baba ni muuaji, licha ya kuwa kuna vitu ambavyo anazungumza, bado yeye ni wa familia. Haleluya. He is a member of a family, of that family of God. Yaani ni mmoja wa mwili wa Kristo, ni mmoja wa jamii ya Baba, ni mwenyeji pamoja na watakatifu wa nyumba ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Umemaliza. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Katika roho.
Haleluya. Mmejengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Si katika jina la kanisa, si katika dhehebu la kanisa, si katika dini fulani, sio katika jina yetu inaitwa, hatujajengwa katika hilo kanisa. Si tumejengwa katika Roho. Haleluya. Tumejengwa si pamoja yote. Efeso 5:30-31. Anasema, nirudie hiyo kwanza kabla. Katika yeye ninyi Mmejengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika roho. So sisi maskani ya Mungu na tumejengwa katika roho. Katika roho ndio tunajengwa, ndio tunakuwa maskani ya Mungu. Hatukui maskani ya Mungu kwa sababu so on that point uelewe hapa, hii si maskani ya Mungu. Unaona hii jengo hii? Hiyo si maskani ya Mungu. Maana ile aliyejengwa katika roho. Hii ni physical. Unaona hapa tuko hapa kwa ajili ya jua, maybe mfano jua imekuwa kali na tuzuia. Tuko hapa mfano maybe in case of mvua inatuzuia. Lakini si maskani. Sisi ndio tumejengwa kwa maskani ya Mungu katika roho. Haleluya. Hii haijajengwa katika roho. Imejengwa na mtu na ikajengwa on the ground. Haleluya. Ikajengwa physically. So hii si maskani ya Mungu. Hii si madhabahu. Hii inakanyanga hapa, hii ni just mbao ama ni pulpit tu just ya kawaida. So sisi ndio madhabahu. Madhabahu imejengwa ndani yetu katika roho. Haleluya. Tumekuwa maskani ya Mungu. Sio hizi watu wafane wanaenda wanasema mimi ninapoingia kwa madhabahu natoa viatu. Natoa viatu za nini? Acha ujinga. Hiyo by then ni ujinga. Yaani ni kuwa una maarifa. Unajua mimi ninapoingia natoanga viatu. Na anakanyanga uchafu kwa ajili ya kutokuwa na maarifa. Imagine, yaani socks yake inakuwa ama kama ni socks ama ni mguu whichever, hata kama hana socks. Yaani anakuwa mchafu tu mguu tu kwa ajili ya ujinga tu. Akisema ile madhabahu, acha hizo. Anasema tumejengwa, sisi nasi sote tumejengwa, tumekuwa maskani. Katika ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika roho. Haleluya. Si katika majina jamani. Unaona hii jina hii? Hii ni ya kututambulisha. Hatujajengwa hatujakuwa maskani kwa sababu unaona iko kama hii jina hii inakaa kama iko na utukufu fulani. Inakaa kama iko na utukufu fulani. Hii jina yetu hii. God's Glory Believers Community Church. Yaani unasikia ni utukufu hii ni kwa Kiswahili unasema aje? Utukufu si wa Mungu, waamini sijui nini. Hii hatujajengwa kwa hili. Hatujakuwa maskani kwa sababu ya hili. Tumekuwa maskani ya Baba kwa sababu ya Roho. Haleluya. Roho mmoja, huyo katika roho mmoja ndio tumekuwa maskani. Hata wenye ambao hawana hili. Yaani wako na ile ovyo kabisa, unaona halina utukufu. Bado tumejengwa pamoja. Tuko the same na wao. Haleluya. That 5:30.
Anasema hivi, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Sema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, hao wawili watakuwa mwili.
Hapa anaposema mtu atamwacha, usianze kuona mambo ya ndoa my friend. Unajua hii si ndoa eti ya kimwili kwamba eti mimi nimeacha sio whatever. Anaposema kwa kuwa hiyo, hebu soma, anasema aje?
Anasema kwa sababu hiyo,
Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo kwamba tumekuwa tena pamoja, tumekuwa viungo pamoja, tumekuwa katika ushirika pamoja na Baba. So kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hiyo ya kuwa ushirika, kwa sababu ya huo ushirika wetu na Baba, kwa sababu ya hiyo uhusiano wetu na Baba, kwa sababu tumekuwa maskani, yani tumekuwa maskani ya Baba katika hiyo roho. Kwa sababu hiyo sasa mtu atamwacha
sema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili.
Mmoja. Endelea, anasema siri hiyo ni kubwa sana, ni kubwa. Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Unasikia? Siri hiyo ni kubwa. Hiyo ya kusema kwamba ataacha bibi yake ama ataacha wazazi na kuambatana na mke wake sijui na watakuwa kitu kimoja. Anasema hiyo ni siri. Paulo anasema siri hiyo ni kubwa sana. Lakini mimi sisemi hiyo, nasema kuhusu siri ya nini? Anasema acha baba badala ni. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha, alafu anasema 32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na nini? Na kanisa. Yeye asemi kuhusu mke na mume. Yeye atazungumza kuhusu hizi ndoa za kawaida. Anasema hii ni siri. Wakati ambapo Musa anazungumza, yeye anatoka kwa Musa. Musa anapozungumza kwa Genesis pale, anasema kwamba ni chapter 2 anazungumza kuhusu mtu kumwacha bibi wazazi na kwenda kuandamana mke na watakuwa mwili mmoja. So anasema hii ilikuwa siri. Hapa ni siri, lakini yeye azungumzi kama kile ambacho watu waliona wakati Musa alizungumza. Of which hata Musa sasa inatuonyesha Musa hakuwa anazungumza kuhusu physical marriage.
Maanake hapa alikuwa na tafsiri kila Musa.
Good. Alikuwa anatafsiri kile Musa alikuwa anasema. And that's why nimesema kupitia hichi hata Musa mwenyewe hakuwa anazungumzia kuhusu ndoa za kawaida.
Maana anasema hiyo ni siri. Kile Musa alikuwa amezungumza pale mwanzo ilikuwa siri. Haikuwa kwamba ni mke na mume, maana hamwezi kuwa kitu kimoja. Never. Eti Mungu, unasikia mwingine anasema wakati ambapo kwa nini nasema eti ni mtu ni mwili mmoja? Eti mnakuwa mwili mmoja katika roho, maana mmehusika katika ndoa ama katika ngono.
Tunaweza sema bibi na bwana wanaweza kuwa roho moja katika Kristo.
Katika Kristo.
Lakini kama ni bibi na bwana ambao mmoja ameokoka mwingine hajaokoka, hawezi wakawa kitu kimoja katika roho.
Si kimoja.
Maana ni mmoja ako rohoni ndani ya Kristo, mwingine hajaingia pale.
Au sio kitu. Mwingine hata hayuko katika Kristo. So hao si kitu kimoja, hao ni tofauti.
Kama hizi ni habari za Injili.
Hii ni Injili. Musa alikuwa anahubiri Injili. Musa ni Injili alikuwa anachapa. Lakini ilikuwa siri. Na hiyo ndio siri sasa Paulo anajaribu kufunua. Anasema mimi, anasema hiyo ni siri kubwa. Ila mimi na, sineni, anasema ila yeye ananena. Siri hiyo ni kubwa. Ni kubwa. Hiyo ni siri ilikuwa kubwa zaidi by the way. Na hata leo hii imebaki kuwa siri kwa watu wengi. Hata kwa wale ambao wanajiita mabishop na mareverenda, imebakia kuwa siri. Hata leo hii kwa wengi imekuwa siri. Maana wanazungumza kuhusu ndoa za kweli.
Ukitaka kufunganisha ndoa na
Wakitaka kufunganisha ndoa wanaenda pale. Yaani wao hawajajua hiyo siri. Bado wako katika hiyo siri. Anasema ni siri kubwa. Alafu anasemaje? Anasema ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. So kumbe Musa anapozungumza kuhusu hilo alikuwa anazungumza kuhusu kanisa na Kristo. Kuhusu muunganiko wa mwanadamu na Mungu. Haleluya. Kanisa na Kristo. So sisi tumeunganika. So already tuko kimoja, tuko mwili mmoja, tuko sisi ni viungo vyake. Hallelujah. We are the same as him. The way he is, that's what we are. Hallelujah. Oh. So anasema hiyo ni siri. Hiyo ilikuwa siri. Sote tumesoma hapo, twende tuseme kwamba kwa hivyo tuna kanisa na kanisa la mahali. Kufikia hapo tuseme kwamba kwa hivyo tuna kanisa. Kwanza kabisa tuna kanisa. Hayo maandiko yote yanatuonyesha kuhusu kanisa. Maana Paulo hapa anasema kwamba hiyo maandiko yote tunasema kwa Efeso anazungumza kuhusu kanisa. Yaani just kanisa. Anasema as a church as a whole. Yaani kwa ujumla ni kanisa. Lakini tuna kanisa na kuna kanisa la mahali. Haleluya. Hapa ndio tunataka tupate tofauti tofauti. Mfano anaposema kama hii siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa jumla. Ananena habari ya Kristo na kanisa. Hivyo, si sawa? So hiyo ni kanisa kwa ujumla.
ni kama pia tuseme hapa 30, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Maanake tunaweza pia tukasema mtu mmoja mmoja ni kiungo, mtu mmoja mmoja ni kiungo. Tukija pamoja tunakuwa kanisa.
Tunakuwa kanisa.
Yeah.
So hiyo ndio. So kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini ambao linakuwa limekusanyika mahali fulani. Kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini. Kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini ambao ama ambalo linakuwa limekusanyika mahali fulani. Yaani kwa mahali fulani, maybe kijiji fulani, mtaa fulani, nchi fulani, vile tu nataka, yani vitu kama hizo, nchi fulani, mtaa fulani na kadhalika, kwa muda fulani au kwa nyakati fulani. Hiyo ni kanisa la mahali. Yaani wanakuwa wamekusanyika kwa muda fulani, nyakati fulani ambao umewekwa, muda huo umewekwa na uongozi wa hilo kanisa. Hiyo ndio kanisa la mahali. Yaani umewekwa na uongozi wa ile kanisa. Umekusanyika, ni kusanyiko la waamini. Mahali fulani, kijijini fulani, maybe mtaani fulani, nchi fulani, maeneo fulani, kwa wakati, kwa muda, wanakusanyika kwa muda fulani, kwa nyakati fulani zimewekwa, kwa siku fulani. Mfano unasikia watu wanasema siku fulani sisi tuko na ibada na siku fulani. Hiyo sasa ni uongozi. Imewekwa na uongozi wa ile kanisa. Haleluya. Ndio kanisa la mahali. Aha. Local church ni kisehemu kimoja cha kanisa ambalo ndio mwili wa Kristo. Local church, yani kanisa la mahali ni kijisehemu, ni kijisehemu kimoja, ni kijisehemu kimoja cha kanisa.
Yaani kanisa la mahali ni kijisehemu kimoja cha kanisa. Kanisa gani? Ambalo ndio mwili wa Kristo. Haleluya. So kwa ujumla kanisa, ndio nimesema licha ya kuwa wao wako wapi popote pale walipo wote ni kanisa. Wao wamekuwa kanisa licha ya madhehebu. Lakini sasa tunapokuja kanisa la mahali ni sehemu ya hilo kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Licha ya kuwa mtu ako tofauti tofauti mahali alipo, yeye ni kanisa kwa ujumla. Lakini sasa kanisa la mahali ndio unafaa ujishirikishe na ujiunganishe na kanisa la mahali. Yes.
Acha niongezee kitu hapa.
Naweza sema pia kuna mahali ametumia viungo. Sasa maana kuna mahali anazungumzia kwamba mkono huwezi fanya kazi peke yake, na mkono useme sihitaji mkuu. So tukija kama vile tuko hapa, mtu mmoja, maana mtu mmoja anaitwa kiungo. Yaani inapofikia mahali kwamba kila mtu anahitaji mwenzake. So mtu anakuwa ni kiungo. Kama mkono, mmoja anakuwa ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni macho mfano. Sasa tukija sasa mtu mmoja mmoja ni kiungo. Tukiwa pamoja, viungo pamoja vinafomu mwili mzima. Sasa ni kanisa. Sasa tukija tuseme as dunia mzima, sisi tukiwa hapo hapa sasa, inapofikia ni mahali pa kuhitaji mwingine, wacha tuseme hapa tuko hapa na kuna Tanzania wengine wamekusanyika. So inapofikia kwamba tunawahitaji wenzetu wa Tanzania, tutakuwa ni kiungo. Tukitoka hapa twende Tanzania pamoja na makanisa yote pamoja, yaani vile viungo tukija pamoja, maana inapofikia tunahitaji fulani anakuwa ni kiungo. Pasipo hicho kiungo sitafanya chochote, sitasimama. So utakuta sisi tukiwa hapa tunaweza kuwa ni macho, wengine wamekusanyika Tanzania ni mkuu. So tunahitajiana wote tuwe kimoja, tuite kanisa ya mwili mzima.
Tuite mwili, yani
So hapa ni moja moja kiungo hapa, tukiwa pamoja hivi kanisa, akiwa mmoja ni kiungo.
ni kiungo.
So makanisa yote tukiwa hapa kiungo, tukikuwa pamoja kanisa. Maana kila mtu anahitaji mwenzake. Huwezi usimama peke yako sema utafaulu. Unahitaji hao wengine ujifunze kwao, kuna kitu nao wanajua na wewe bado hujawahi jua. Tunajifunza hivyo. Amen.
Ndio tunasema ni kijisehemu. Sasa hapa tuko kisehemu fulani.
Exactly.
Sasa hapa hii ni sehemu ya kanisa ama ya mwili wa Kristo.
Yeah.
So sisi tuna make just a part of his body.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
We are just a part of his body. Sasa kiungo fulani cha mwili wa Kristo.
Kiungo fulani kwa ajili ya wenzetu.
Sasa hiyo ndio inaitwa kanisa la mahali. Hallelujah.
Yeah.
Kwa ajili ya sasa wale wengine, kuna kanisa watu wamekusanyika wako Iraq.
Yeah.
Hiyo ni kiungo fulani cha mwili wa Kristo.
Tunawahitaji.
Tunawahitaji. So tukiungana, watu wakihesabiwa ulimwengu mzima, ule ambaye kwa Iraq, North Korea, Germany, sijui whatever, wherever they are. So tunapounganika hizi zote, tuna make a whole body.
Yeah.
Sasa tunakuwa kanisa. Hallelujah. Praise God.
Yeah.
Unaona kwamba mwili wa Kristo unaungwa na watu wote walioamini, hata kama wako wapi au bila kujali wako wapi.
Aha.
Hallelujah.
Yeah.
Mwili wa Kristo unaungwa na watu wote walioamini, hata kama wako wapi ama bila kujali wako wapi. Hallelujah. Hao ndio wanaunga mwili wa Kristo. Hao ndio wana make a church. Hallelujah. Wherever they are.
Sasa tunaweza tukaona kanisa la Waefeso ni kiungo, kanisa la Wakorintho ni kiungo, ni kiungo.
Good. Kiungo. Kiungo. Wagalatia ni kiungo.
Wanakuta
Wakorintho ni kiungo. Sasa hiyo yote ikiunganishwa lina make a church.
mwili mmoja sasa.
Inaweka mwili wote unakuwa mwili mzima kama kanisa.
Ndio kanisa.
Hallelujah.
Yeah.
So nasema mwili wa Kristo unaungwa na watu wote walioamini, hata kama wako wapi au bila kujali wako wapi. Hata kama anaenda msikitini. Hello? Unaona, hata kama anaenda msikitini huyo muamini ni is a part of his body. Hallelujah. Hata Anaenda msikitini na ni muamini katika Kristo Yesu. Uelewe vizuri, maana watu wanaweza kuwa confused. I'm saying hata kama huyu mtu anaenda msikitini, unajua msikiti nini kinaendelea, ni nini ambacho kinasemwa, sio injili ya Kristo. Hawahubiri injili, habari njema kuhusu, niseme hata kama anaenda msikitini na ni muamini katika Kristo Yesu, yaani ameamini katika kazi timilifu ya Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka, yeye ni mshiriki wa hili kanisa ambalo ni jamii ya waamini na ni mwili wa Kristo. Haleluya.
Na pia tulishasema mtu anaweza uliza kwa wale wamekuja kwamba mtu atakuacha kwa Uislamu na aokoke. Na tulikuwa tumeshasema hapa kwamba mtoto anaweza kuwa wanaenda pamoja na wazazi kwenye msikiti, lakini mtoto huyu akawa katika tembea tembea zake amekutana na watu wa neema ya Mungu, wale ambao wamepepa injili kamili ya Mungu, so wakamshirikisha lile pendo la Mungu, hiyo neema ya Mungu, so akaamini katika mauti ya Kristo na ufufuo wake, akawa amesaliwa kuwa kiumbe kipya, ni mwana wa Mungu.
Good, tulikuwa tumesema.
Maanake amehama sasa kutoka ufalme huu ameingia ufalme mwingine, lakini akaogopa kwamba wazazi wangu wakijua. Wewe unaelewa, Muislamu akijua mtoto ameiasi dini hata atawawa. So mtoto akaogopa, so atakuwa mwanafunzi wa siri. Yeye anamsikiza mahubiri kwa Yesu, lakini ikifika mbele ya wazazi atajifanya Muislamu, ataenda msikitini na wazazi, lakini hawaelewi kunaendaje.
Naenda msikitini.
So yeye atakuwa wakati aliamini tayari amehama. Maana si kwamba Muislamu hawezi okoka, wanaokoka mpaka leo.
Wanaokoka.
Yeah.
Ni mfano hata wakati nilikuwa nyumbani, so kuna kijana ambaye tulikuwa tunaenda na yeye church, kile wazazi wake walikuwa Katoliki damu. So walikuwa wanamzuia. So inakuwa yeye anapokuja kanisani anakuja chini ya maji. Maana anaogopa wazazi. Ameambiwa atatengwa na atafukuzwa kwa nyumba. So ikabidi yeye anawafuata, lakini anakuja ananiuliza, mlifundishwa nini? Mliambiwa nini? So huyo mtu unaona kuna circumstances ambazo zinamfanya licha ya kuwa hajajiunganisha kwa kanisa hilo la mahali ambapo anafundisha kile ambacho kinafaa, bado anaenda kule msikiti, lakini ameamini katika kazi timilifu ya Kristo, yaani kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Huyo mtu ni mwamini, ni mmoja, ni member, ni part, yaani ni kiungo cha mwili wa Kristo, no matter where he or she is. Hallelujah. Hilo ni kanisa. I'm trying to find somewhere tumalizie, lakini just we are laying a foundation, we are laying just a foundation on this. Ni somo refu sana hili somo la muhimu. Wacha nitafute tu mahali ambapo tutamalizia. Tuseme mwamini anapaswa kujitambulisha na ushirika wa waamini wa kanisa la mahali. Mwamini yoyote anapaswa kujitambulisha na ushirika wa waamini wa kanisa la mahali. Any believer, as long as he or she is unbeliever, yani amebelieve, ameamini, huyo mtu anahitaji, anafaa kabisa, yani ni vizuri kabisa, inamlazimu akuwe na ushirika wa pamoja na waamini wenzake. Anapaswa kujitambulisha na ushirika wa waamini wa kanisa la mahali. Unapoamini unafaa kuwa katika ushirika ama ushiriki wa waamini. Unapoamini ama mtu anapoamini anafaa kuwa katika ushirika wa waamini. Hakuna aliyeamini alafu anarandaranda huku mtaani tu, we ako pale na hapa na pale, alafu yeye hakuna aliyeamini alafu anarandaranda katika mtaani huku na kule, huku na kule. Huyo aishi katika mpango wa Mungu. Kama kuna mwamini ambaye ameamini alafu yeye kazi yake tu ni kurandaranda tu akisema mimi, ukimuuliza kanisa yake anasema kanisa yake ni roho, sijui yeye ndio kanisa, sijui yeye ni roho ndio mwalimu wake, sijui nani.
Whatever anasema, huyo mtu anaishi kinyume, yani aishi katika mpango wa Mungu. Kwa nini? Maana mpango wa Mungu ni uwe na utambulisho wa kanisa la mahali baada ya kuamini. Haleluya. So huyo mtu aishi katika mpango wa Mungu. Huyo mtu unasikia kwamba ameshaamini, muamini, lakini kazi yake tu ni kuendelea huku na kule. Ukimuuliza anaenda kanisa gani, akwambia mimi kanisa siku hizi zilinichokesha. Mimi hata kuna kanisa naendanga. Mimi mwenyewe ni kanisa. Mimi najisomea neno. Leo ni mwalimu wangu. Huyo mtu anaishi, atembei katika mtembeo wa Mungu. Yaani aishi katika mpango wa Mungu. Kwa maana mpango wa Mungu ni uwe na utambulisho wa kanisa la mahali baada ya kuamini. Tumalizie hapa nikisema kama kanisa halina uongozi mahususi, hilo sio kanisa. Kama kanisa la mahali halina uongozi mahususi, hilo sio kanisa. Kwamba linakusanyika uongozi mahususi, najaribu kuelezea uongozi mahususi ambao nimesema kwamba kanisa kama kanisa halina uongozi mahususi, hilo sio kanisa. Yaani huo uongozi mahususi ni kwamba linakusanyika saa ngapi? Linakusanyika wapi? Linakusanyika lini? Linakusanyika mida gani? Linakusanyika nyakati gani? Liko wapi? Linafundisha nini? Siku gani linakusanyika na kadhalika. Na hizo nyakati bado zinafaa zijulikane. Hiyo ndio uongozi mahususi. Hiyo ndio uongozi mahususi, na hilo ndio linaloitwa kanisa la mahali. Haleluya. Next time tutaanzia pale tukisoma Acts, tutaanzia na Acts. Tuone maelekezo zaidi baada ya muamini kuamini. Baada ya mtu kuamini, sorry, baada ya mtu kuamini. Wewe unasikia mtu yaani unaenda unahubiria mtu injili, anaamini, alafu unamwambia tafuta kanisa la kiroho ambalo utajiunga nalo.
Bwana.
Wewe ni mpumbavu. Kitu cha kwanza, huyu mtu ameingia kwa roho leo, alafu atajuaje kanisa la roho?
Atajuaje kanisa nzuri?
Yeye atajuaje kanisa nzuri? Alafu mwingine anasema, unajua mimi sitaki kujionyesha kama namuita mahali ambapo nashiriki. Hutaki kujionyesha na wewe ndio umemhubiria. Kwani ya, ni kama yaani mimi nizae mtoto alafu niseme sitaki aone kama mimi nataka kuwa baba yake. Ama sitaki aone kama mimi nataka kuwa mlezi wake.
Ama unasema sitaki uone kwamba nakufuta kwetu. Ukimhubiria lengo kuu ni aje kwako.
Kwako.
Kule unashiriki.
Maana wewe ndio umemhubiria. Sema, nasikia mwingine anasema, wewe utatafuta kanisa. Mimi hata sikwambii unifuate, sikwambii hata ukuje mahali ambapo unashiriki.
Ataenda wapi?
Wewe tafuta kanisa la kiroho. Kaka, atatafutaje? Anajua kanisa la kiroho. Na hiyo kanisa la kiroho linajulikanaje? Haleluya. So hapo ndio utajua. Kwa nini tuseme muamini anafaa kuwa na kanisa la mahali? Baada ya kuamini, ndio maana ya kuamini, muamini yote anafaa kuwa na kanisa la mahali. Haleluya. Hapo ndio tutaanzia next time. Tusimame kwa miguu. Nashukuru kwa ajili ya muda.